So, nyota wa muziki huu wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameonyesha miongoni mwa miradi yake ambayo anaimiliki. Nikisema mradi ni kitu ambacho umewekeza, in return unategemea kikuingizie fedha. Hii ni hoteli ambayo imepewa jina la Very Good Hotel na inaonekana sijui ni hoteli ambayo ameiandaa kwa ajili ya Wachina, na ni ile ambayo kipindi kile alinunua akaifanyia maboresho ya hapa na pale. So right now ndo hivyo tena, imekuwa nzuri kweli kweli, na naona imeandikwa kwa maandishi ya Kichina. Kwa hiyo huenda Wachina wengi ambao wanafikia hapa Tanzania huenda ndio hotel yao pendwa, na ameiweka hivyo kimkakati huo kwa kupiga hela kwa hao Wachina. So Mchina akifika atalipia hapo, atalala huku akiendelea na biashara zake nyingine, au kama amekuja kwa ajili ya kutengeneza miundombinu, as you know, miundombinu mingi tunategemea Wachina, so analala hapo na vitu vingine kama hivyo. So hii ni hoteli ya nyota wa muziki huu wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Sidhani kama kuna msanii mwingine wa muziki ambaye anaimba up to now ana hotel kubwa kama hii. Sidhani, japo kuna ma legend ambao wameshawahi pita huko nyuma. Mtu kama Sugu ana hotel ya kifahari sana huko jijini Mbeya, na wasanii wengine kadha wa kadha ambao walifanya mziki zamani na wakawekeza. So Diamond Platnumz ana hii hotel, na sio hotel tu, ana nyumba nyingi sana hapa jijini Dar es Salaam. Ni miongoni mwa watu ambao wana nyumba nyingi hapa Dar es Salaam. Kama ulikuwa hujui, ichukue hiyo. Ukikutana na mtu anapiga mdomo, oh, Diamond hana nyumba, hana nyumba, huyo atakuwa hamjui vizuri. Diamond ana nyumba nyingi sana hapa jijini Dar es Salaam. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.